Ni mchumba. Sisi tutumie nafasi hiyo Makonde, tukamilishe kila kitu. Sawa, eh? Tufanye sherehe kubwa, ukumbi mkubwa wa kisasa. Tufanye sherehe ya mtoto wetu bado tukiwa hai, tukiwa bado wazima. Hamna shida, imeisha hiyo. Sawa Makonde? Eh.
Yeah. Chuma. Mapenzi ni noma. Yeah. Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu, nikatunuku wengi washenzi wasiokuwa na mioyo wala roho za kupenda tu. Hadi niliwahi thubutu kusema basi hizi mambo za mapenzi, ila sikuwahi kukoma, na macho anaona na moyo unatamani. Kila siku nawaona, huko napopita pita nawaona, kwenye daladala nawaona, kwenye video nawaona. Ukata mapenzi no, nitamsusia nani? Au tuseme nina jini la love lanipeleka mputa mputa, nani nimpende asinipeleke mputa mputa, nani nimpende eh.
Karibu mdogo wangu.
Asante za hapa kaka.
Safi vipi?
Safi, unaendeleaje?
Ah, safi kwema.
Safi, nimeona leo nikutembelee.
Sasa mdogo wangu mimi nimekuita. Na kipengele hapa. Bwana, mimi nina mchumba. Umeelewa?
Ndio.
Nina mchumba. Lakini sasa huyo mchumba, huyo binti huyo ana mchumba wake.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Na mimi nataka nimuoe. Jana mimi bwana nikamwita mama. Nikamwambia mama, bwana mimi nina mchumba, kuna moja mbili tatu. Mama kakataa kata kata. Unajua kakataa? Mpaka kama kunitolea maneno mengine ambayo hayastahili kabisa. Oh, kama mimi sijui mamako nimekuzaa, sijui fanyaje mara hivi. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nikasema dai, hebu nikuite wewe mdogo wangu, maana mimi wewe tunaelewana sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka nioe.
Sasa sikiliza kitu kimoja kakaangu. Wale umri ushaenda. Wewe kama ushapata hiko kitu ni sahihi kabisa. Sasa wewe cha kufanya nielekeze tu huyo mtu ni yupi, mimi niyapange mambo yaende sawa, tumalize kabisa.
Okay. Sasa huyo binti mimi nahitaji nikakutambulisha ili mjue.
Sawa, haina shida.
Au sio?
Asinipeleke mputa mputa, asiwe kiwembe alikatekate anitupe fa, asiwe kiwembe anichanje chanje anitupe fa. Baby, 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 umenikalia kwa roho baby, de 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 de, sijiwezi kwako dede, ndio maneno yao hayo, uongo ndio yao ngao, kuwachamba chao ndio zao, hawana huruma hao hao, wajua ni nani yao hao, wapenzi yao hao, hawana maana hao hao, kama una pesa.
Hafu mume wangu, hali ya sasa hivi naona inazidi kuwa ngumu sana. Kodi imeisha pale, sielewi hata tutafanya nini kwa kweli. Yaani mawazo yani yananifanya yani nashindwa hata nikuelezee vipi mume wangu.
Mke wangu, ni hali tu ya sasa ya maisha, lakini napambana kadri ya uwezo wangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu, Mungu atatusaidia.
Mafanikio hayaji peke yake kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Inabidi na wewe upambane. Inabidi na wewe upambane kufanya kazi, mume wangu. Haya maisha ya sasa unaona yalivyo magumu. Sijui unafikiria nini kuhusu haya maisha. Yaani ukishafanya kazi wewe, mwelekeo wetu wa maisha unaweza ukawa sawa, lakini sio kwa kumuomba Mungu peke yake.
Poa, wewe usijali, mimi nitajitahidi kwa kila kitu. Si unajua mimi ndio kipenzi chako tena.
Wewe fanya uwezavyo. Fanya uwezavyo ili sisi tuweze kusurvive. Basi tuondoke.
Nakupenda sana, hivyo ujue ni utoto dia tunavyogombana. Oh, tuepushe lana, mangapi ushaniongopea tukapatana. Oh, kingine baby, mapenzi hayataki shahidi.
Baby, vipi?
Safi.
Vipi, mbona kama uko sawa? Tatizo ni nini?
Ni kweli kabisa mai sipo sawa. Kama nilivyokuambia, mume wangu hana kazi yoyote.
Nakupenda sana, hivyo ujue ni utoto dia tunavyogombana.
Hapa tulipo tunadaiwa hela ya kodi. Ndio maana anakuwa na mawazo, nakosa cha kufanya.
Oh, tuepushe lana,
Hela kodi shilingi ngapi?
Hela ya kodi ni 150,000.
mangapi ushaniongopea tukapatana.
150,000 tu ndo nakufanya uwe hivyo ukose amani kweli?
Oh, kingine
Ndio.
Usijali mpenzi wangu, vitu vidogo sana hivyo.
baby, mapenzi hayataki shahidi.
Umeelewa? Tambua ndio furaha yangu.
Unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unanidhihaki mara jogoo hapandi mtungi, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, oh yeah.
Vipi simu yako si unapokea hela? Okay, ngoja nikuwekee. Nikuingizie. Okay, tayari nishakuwekea hela.
Ha! Wewe, mbona umeniwekea kiasi kikubwa hivi cha hela?
Hizo safari za kidimbwi chanzo cha kuniona dingi, au wanakupa shilingi, chunga freshi isije kuwa mtindi, inaniuma ila goodbye, bye, maichioma hata vitamu vina kinai
Sikia mama, sio shida zangu. Umeelewa? Sipendi kukuona unakosa amani. Umeelewa? Vitu vidogo sana kwangu hivyo.
Asante Mungu kwa kunipa mtu kama huyu jamani.
kinai, fika salama.
Anajua kunisaidia kwenye shida zangu zote.
Kingine baby, mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unaniziaki mara jogoo pandi mtungi, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, oh yeah.
Yaani ndio maana mimi kila wakati nakupenda jamani.
Mapenzi hayataki shahidi,
Sasa hizi dada.
Salama za kwako?
Salama. Samahani, kuna mkaka mmoja namtafuta anaitwa Elisha.
Bila samani.
Ni mnene mfupi, ila unene wake sio mnene sana, yupo katikati hivi. Alikuwa anakaa mitaa ya huku, kwa hiyo nimeambiwa kahamia mtaa ya huku. Sijui unamfahamu?
Kwa hilo jina simfahamu, ila jinsi ulivyotoa maelekezo, huyo mkaka ni chapombe sana, yaani mnywaji mzuri tu.
Ah, hapana, yeye hanywi kabisa.
Kwa huyo simfahamu kwa kweli.
Haya, sawa dada, asante.
Haya.
unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unanisiaki mara jogoo hapandi
Niambie.
Alafu nini?
mtu.
Aha.
Yule jamaa yule mlevi mlevi kama siku mbili sijamuona.
Niambie. Atakuwa yuko wapi?
Hapo kitaa Mission Town.
Sasa.
Alafu naona yule jamaa alinihadisia historia yake mwanangu. Ni tajiri kishenzi mwanangu. Alafu yule mwanamke wake yule, mke wake yule sio Mtanzania mwanangu.
Namuona.
Jamaa anaonekana na mawe sana doni.
Sasa kama vile namkumbuka.
Bosi, mambo vipi?
Safi, vipi?
Shwari.
Shwari.
Madam nitamkuta hapa?
Hayupo. Una shida gani?
Kuna issue nilikuwa nataka nizungumze naye.
Unaweza kuniambia?
Hapana, labda ningemkuta yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Unaweza kwenda.
Basi poa. Poa. Boss. Kuna shida gani?
Hamna shida. Kuna mtu alikuwa ananiulizia, unaweza kuendelea na kazi zako.
Basi sawa.
Sawa.
Ngoja nikuitie bosi eh?
Wewe usijali tu. Mimi namfahamu, ngoja nimfuate mwenyewe.
Hapana, ngoja nikuitie. Bosi. Bosi.
Madam.
Yes.
Kwema?
Salama, mzima.
Mzima. Mimi nimetokea airport. Kuna mshua mmoja ameniagiza nije nikwambie ujiandae kwenda Amerika, maana kila kitu kiko sawa.
Okay. Sawa.
Anakupigia simu yako haipatikani, ndio maana akaniagiza.
Nilikuwa sipatikani?
Ndio.
Anyway, nitampigia.
Basi sawa.
Okay, thank you.
Hapo. Yule mshikaji ana hela. Ana hela.
Oh, vipi?
Kama
kawaida.
Kama kawaida.
Nipange mwanangu.
Aisee mwanangu. Bora umekuja ndugu yangu. Kwa nini huyu mshikaji wako anakuficha mambo mengi?
Mniambie.
Mwanangu. Ule mwanamke wako, ule ni malaya kishenzi yani.
Oh, mwanetu. Mbona unataka kugombanisha ndoa za watu mwanetu? Unje.
Hapana, mimi namuelekeza mshikaji wetu.
Wewe jau mwanangu.
Oa, mniambie basi nijue.
Kitu.
Oya, achana naye dondoki.
Poa.
Sema ficha wanangu.
Hamna kitu mwana tu.
Da. Hivi nimefanya nini? Hivi hata kama ni bahati mbaya, kwa nini nimefanya hivi? Nimesubutu kumwacha mwanaume aliyenipenda. Na huyu nilomkimbilia cha ajabu naye kanibwaga hafu bila kitu cha maana. Alafu ujinga nilioufanya sasa. Hata sikuwahi kusubiri nipate ile hati ya yule mwanaume aliyoninunulia kile kiwanja. Na aliniahidi atanijengea ghorofa. Hivi nimefanya nini? Inaniuma sana. Hivi hata kama ni bahati mbaya, ni mwenye bahati mbaya, nimefanya hivi, ni makosa yangu. Nimesubutu kumwacha mwanaume aliyependa, hata sijui nifanye nini sasa. Na huyu nilomkimbilia cha ajabu naye kanibwaga hafu bila kitu cha maana. Alafu ujinga nilioufanya sasa. Hata sikuwahi kusubiri nipate ile hati ya yule mwanaume aliyoninunulia kile kiwanja. Na aliniahidi atanijengea ghorofa. Inaniuma sana.
Nahisi ni mwenye bahati mbaya, lakini hapana, ni makosa yangu. Hata sijui nifanye nini sasa.
Nataka nikakuonyeshe vitu fulani. Yeah. Umeona hii miwa hii? Umeona hiyo miwa nimekuonyesha na unaona hapa eneo hili lote ni la kwako. Nataka nikupromoshe bonge la mjengo. Sio unaelewa vizuri eh?
Acha kunichanganya.
Hamna, siwezi kuchanganya kwa sababu gani?
Changanya ujue.
Hamna, ni kweli kwa ajili yako kama unavyoona hata ule mjengo ule tabomoa, nitatengeneza bonge la gorofa kwa ajili yako.
Sasa sikia, pale usipabomoe. Si unaweza ukafanya hata banda la kuku nini vitu vingine vingine. Ila baby umenichanganya hiyo habari. We, bonge la surprise baba.
Hapana, kwa kazi yangu mimi siwezi kuwa na kitu kama kile hata banda nini na nini. Nataka nikutengenezee tu nyumba nzuri ili na wewe uenjoy. Sio unajua ninavyokupenda eh?
Mbela mimi si nitazidi kuwa lelelele, nitachanganyikiwa.
Basi sawa baby.
Changanya wewe.
Mimi naona kwenye hii tuondoke, zeni tutafanya mpango kuleta mafundi wabomoe pote pale nikutengenezee kitu kizuri.
Sawa baby.
Basi sawa, mimi nikuja kuonyesha hivi kama vipi, turudi kidogo.
Umenikula. Kimbilia cha ajabu naye kanibwaga alafu bila kitu cha maana. Alafu ujinga nilioufanya sasa. Hata sikuwahi kusubiri nipate ile hati ya yule mwanaume aliyoninunulia kile kiwanja, na aliniahidi atanijengea ghorofa. Inaniuma sana. Nahisi ni mwenye bahati mbaya, lakini hapana, ni makosa yangu. Hata sijui nifanye nini sasa.
Samahani mama.
Bila samahani.
Hivi mama, upendo ni nini?
Mwanangu, leo una maswali magumu namna hii. Upendo ni baina ya watu hawa wawili waliopendana kwa dhati na kwa moyo huu mmoja, ambaye siri yako ni ya kwake na siri ya kwake ni ya kwako wewe. Sijui kuna nini tena hapo.
Na swali lingine mama. Hivi mtu anaweza kutoa mwili wake kwa ajili ya mtu mwingine?
Binti yangu, mbona leo umekuja na maswali magumu? Hilo swala haliwezekani. Haiwezekani kwa mtu ambaye uliompenda na mliopendana kwa dhati na kwa moyo mmoja, leo ukafanya kitu tofauti kwa kumsaidia yeye kwa tamaa ya pesa. Sio kweli. Kama umeamua kumpenda mtu kwa dhati na kwa moyo mmoja, hata haijalishi ana shida vipi au maskini vipi, haiwezekani ukatoka kwa sababu ya pesa ukamsaidia yeye. Endapo atakapokuja kugundua, hapo hakuna tena mapenzi. Ni wewe binti yangu.
Hapana mama, sio mimi. Ni rafiki yangu aliniomba ushauri, nikashindwa kumjibu hapo kwa hapo. Nikamwambia nitatafuta ushauri kwa mtu mzima. Sasa kwa vile umenishauri, asante, nitaenda kumwelekeza.
Basi mwambie huyo rafiki yako anavyofanya sio sahihi. Mwanamume hata hawe maskini vipi, alikupenda wewe na wewe ulimkubali, si hivyo hivyo akiwa maskini. Leo hii unatokaje kwa tamaa ya pesa? Sio sahihi. Kamwambie mwenzio.
Basi sawa mama, asante. Ngoja mimi nitoke kidogo.
Sawa, nimekuelewa, pole.
Asante mama.
Hawa mabinti wa sasa hivi, huku pesa, huku mapenzi. Hatari.
Oh, karibu mama mtu.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani.
Sawa.
Kama unavyoona huu mjengo wa kwangu si unajua eh? Kwa karibu sana hapa maeneo yote haya ya kwangu.
Sawa.
Okay, mimi naona kama uko mbali unaweza
Panatosha.
Acha bana. Eh? Kiukweli kama unajua tushazungumza vingi sana mimi na wewe. Mimi kwenye maisha yangu saizi nahitaji mwanamke wa kuoa. Kwa katika pita pita nimekuona wewe. Alafu wewe ndo nikakuona mtu sahihi wa kuoa. Umeelewa? Kwa hiyo karibu sana kwenye huo mjengo.
Ngoja nikwambie. Hivi unajua kama mimi neno nakupenda, nataka kukuoa, takufanyia hiki, sio nataka unizalie. Nimeambiwa na watu wengi. Yaani wewe sio wa kwanza. Sasa nikwambie kitu. Tuachane nayo mambo. Twende kwenye keshi.
Shida ni pesa.
Pesa.
Unataka pesa? Hiyo namba sio inapokea hela. Subiri wewe. Hapa ndo simu yake ya pesa wewe. Tayari mzigo ushaingia.
Sasa wewe mbwembwe zote hizi eka eka nini maneno kibao hapa ndo kwake pesa kitu gani? Pesa yenyewe 100,000. Choshe.
Kwa hiyo hiyo ni ndogo.
Kumbe hii ni pesa.
Pesa ndogo hiyo.
Wewe unaponiangalia, unavonichukulia chukulia wewe unahisi kwamba 100,000 mimi ni pesa inanitosha? Hebu tafuta pesa bwana, acha mambo ya ajabu.
Subiri, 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 subiri.
Nikwambie.
Sasa pesa yangu.
Wewe vipi? Pesa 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 kwa pesa gani hapa? Vipi?
Asiwe kiwembe, asiwe kiwembe, alikate kate, alitupe asiwe kiwembe, alichanje chanje, alitupe fa. Utaenjoy mapenzi kama ukimpata aliyechoka kucheza, utoliona chozi na kama ukiliona basi.